Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, leo tuko katika shamba la mkulima mmoja ambaye yuko shamba hili liko manispaa ya Sumbawanga, kijiji cha Kinamwanga. Huyu mkulima amejitahidi kufuata ushauri wa wataalamu unaotolewa na wataalamu kutoka Kilimo Hub Group, ambao ni taasisi au ni ofisi inayotoa ushauri wa kitaalamu kwenye mazao yote ya bustani, matunda, mboga mboga na mazao mengine yanayolimwa na wakulima hasa na kuwaingizia kipato. Kitu kingine kinachofanywa na Kilimo Hub Group ni kuwapa miongozo wakulima ili waweze kuzalisha mazao ya faida ambayo yanawapatia tija. Leo hii naomba nizungumzie vitu viwili kwenye kilimo cha nyanya. Nitazungumzia magonjwa hatari sana ambayo wanaita mnyauko. Haya magonjwa huwa yako aina mbili, kuna mnyauko fuzari na mnyauko bakteria. Tutaanza na mnyauko fuzari au kitaalamu wanaita Fusarium wilt. Ugonjwa huu husababishwa na kuvu aitwaye Fusarium species ambaye huishi kwenye udongo. Husambazwa na vimelea vya kuvu vinavyoishi kwenye udongo na mbegu zenye ugonjwa. Kwa maana hiyo, ugonjwa huu unaweza ukatoka mbegu hadi mbegu. Kwa hiyo, kwa wakulima wanaopenda kukamua mbegu kutoka kwenye nyanya, ukikamua hizi mbegu zilikuwa na historia ya ugonjwa wa mnyauko, lazima miche itakapoota lazima zitaathiriwa na huu ugonjwa. Lakini kama vile kwa mfano kama eneo lako lilikuwa na historia ya mnyauko, lazima utakapopanda tena lazima utapata hilo tatizo. Ugonjwa huu unafanana na ule unaoitwa mnyauko wa bakteria. Isipokuwa tofauti yake ni kwamba shina au mizizi ikikatwa huonekana kuwa na rangi ya kahawia. Ugonjwa hujitokeza wakati wowote shambani. Vimelea vya kuvu anayesababisha mnyauko fuzari hushambulia sehemu au mirija ya mimea ya kupitisha maji na chakula. Na ndio sababu ukiona, na ndio sababu miche iliyoshambuliwa na huu ugonjwa huwa inanyauka, kwa sababu inakuwa haipati maji na chakula. Tutajuaje sasa kama hili shamba limeathiriwa na huu mnyauko fuzari, yani dalili zake? Mfano mkulima amefika shambani na kukuta dalili, utajuaje kama ndio ugonjwa wenyewe? Cha kwanza kabisa utaona dalili mojawapo ya huu ugonjwa wa mnyauko fuzari ni kwamba moja kabisa husababisha majani yawe na rangi ya njano na mmea kunyauka hasa wakati wa jua kali. Lakini kitu kingine, majani yaliyoshambuliwa huvunjika kwa urahisi. Yaani ukipita shambani, jani ukiligusa tu linavunjika. Lakini kitu kingine, ganda la shina likinyofolewa karibu na usawa wa ardhi, rangi ya kahawia huonekana. Lakini kitu kingine cha mwisho, mmea hunyauka kwa kukosa maji na chakula, kwa sababu mirija inayopitisha maji na chakula ndiyo huwa inashambuliwa. Tutadhibiti vipi sasa huu ugonjwa? Tunazo njia mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kudhibiti huu ugonjwa. Lakini tunazo udhibiti husishi, yani mbinu husishi ambazo hata mkulima asiyekuwa na uwezo wa kudhibiti huu ugonjwa anaweza akaudhibiti. Njia mojawapo ni usafi wa shamba, ni pamoja na kuvuna nyanya na kuondoa nyanya zote zitakazosalia shambani na kuzichoma. Na kwa sababu kama tulivyosema ugonjwa huu una vidudu vinabaki kwenye masalia ya hizi nyanya. Kwa hiyo ni muhimu kuchoma. Na kitu kingine ni kupanda mbegu kinzani au zinazostahimili mashambulizi ya ugonjwa huu. Kwa mfano, mbegu zote za F1 zinaweza kukinzana na huu ugonjwa. Lakini kitu kingine, tumia au miche isiyo na vimelea vya ugonjwa wa mnyauko fuzari wakati wa Panda shambani. Kwa hapa nakushauri tumia mbegu au miche kutoka kwenye chanzo husika ambacho kimesajiliwa na mamlaka husika. Lakini lima kilimo cha mzunguko wa mazao, nyanya zisizungushwe na mazao yaliyo katika jamii moja, kwa maana ukivuna nyanya sasa hivi usipande pilipili kichaa au pilipili hoho na mazao mengine ya jamii ya nyanya. Lakini kitu kingine, tumia matandazo ya plastiki nyeusi. Na kitu kingine, choma kitalu cha nyanya kabla ya kusia mbegu au shamba kabla ya kupandikiza miche. Kwa nini? Kama nilivyosema, wadudu hawa wako kwenye udongo. Kwa hiyo unapochoma ina maana unawaua. Lakini kitu kingine, ongeza mbolea kama samadi au mbolea vunde au mboji. Kwa unakuwa umeshamaliza kudhibiti huu ugonjwa kwa hatua hizi. Lakini naomba nizungumzie kitu kingine ambacho na chenyewe ni hatari sana, nao si ugonjwa mwingine, nao ni mnyauko bakteria au bacterial wilt. Ugonjwa huu husababishwa na vimelea vya bakteria vinavyojulikana kwa jina la Ralstonia solanacearum vinavyoishi kwenye udongo. Vimelea vya ugonjwa huu huweza kudumu kwenye udongo na masalia ya nyanya kwa muda usiopungua mwaka mmoja na kuendelea. Ugonjwa wa mnyauko wa kibakteria husambazwa kwa matone ya mvua au kutoka mmea mmoja hadi mwingine na wanyama au binadamu wanaopita shambani au wakati wa kulima au maji ya kunyweshea, hasa kama yamepita kwenye sehemu iliyoathiriwa na ugonjwa huu. Mbegu na udongo vyenye vimelea vinaweza pia kusambaza ugonjwa huu. Ugonjwa huu hutokea zaidi vipindi vya jua au ukame na hushambulia mimea mingi jamii ya nyanya na viazi mviringo. Tutajuaje sasa kama hili shamba limeathiriwa na mnyauko bakteria? Moja ya dalili ni majani machanga kuanza kunyauka. Yaani kama ni nyanya, yale majani ya juu yale machanga yanaanza kunyauka. Lakini baadaye mnyauko huenea kwenye mmea wote na majani huanza kukauka. Lakini majani hubakia na rangi ya kijani hata baada ya kukauka. Ukiona namna hiyo ujue kabisa hiyo ni mnyauko bakteria. Lakini kitu kingine, kama shina likikatwa karibu na usawa wa ardhi, rangi ya kahawia nzito huonekana kwenye sehemu zinazosafirisha maji. Sehemu iliyokatwa ikiwekwa kwenye maji yenye rangi ya maziwa na ute au vimelea vya bakteria huchuruzika. Mara nyingine mmea na ugonjwa huu hutoa mizizi kwenye shina juu ya udongo. Sasa tujifunze mbinu husishi za kudhibiti huu ugonjwa. Tunazo mbinu husishi za kudhibiti huu ugonjwa ambazo mkulima wa kawaida anaweza kazitumia na akaweza kudhibiti huu ugonjwa. Kwanza, lima kilimo cha mzunguko kwa kubadili mazao mara kwa mara ili kuepuka vimelea vya ugonjwa huu. Mara baada ya msimu wa nyanya, msimu unaofuata panda mazao mengine ambayo si jamii ya nyanya, kwa mfano mahindi. Lakini kitu kingine, panda mbegu bora na safi zinazostahimili ugonjwa huu. Na kitu kingine, panda nyanya sehemu ambayo haijawahi kupandwa viazi mviringo, biringanya au nyanya chungu, kwa sababu haya mazao yote ni jamii moja. Kwa hiyo kama nyanya chungu iliathiriwa na huu ugonjwa, lazima na nyanya ukipanda itaathiriwa, kwa sababu hawa ni jamii moja, yani ukoo mmoja. Lakini weka mbolea ya kutosha kwenye udongo, hasa samadi au mbolea vunde au mboji. Lakini kitu kingine, ng'oa mimea ya nyanya iliyoathirika kama ni michache, kisha fukia kisha kina kirefu au unguza moto. Hii ni pamoja na magugu yote yanayohifadhi vimelea vya ugonjwa huu. Lakini kitu kingine, wakati wa kuhamisha miche ni vizuri kuwa mwangalifu ili mimea yote iliyosadikika kuwa na ugonjwa huu isihamishwe kwenye shamba, kwani udongo hubeba vimelea vya ugonjwa huu kwa wingi. Lakini kitu kingine, safisha vifaa na vyombo vyote vinavyotumika shambani kwa jiki au moto au maji ya moto kuangamiza bakteria kabla ya kutumia vifaa hivyo kwenye shamba lingine. Lakini kingine, hakikisha mifereji Mfereji wa maji ya kumwagilia haupiti kwenye shamba lenye historia ya ugonjwa huu. Lakini kitu kingine, usimwagilie kupita kiasi shamba ambalo lina vimelea wanaosababisha ugonjwa huu. Sasa mtu huyu anaweza, msikilizaji anaweza akajiuliza kwa nini huyu mtu anatueleza tu vitu ambavyo tunaweza tukavifanya shambani sisi wenyewe, ina maana hakuna suluhisho? Hapana, suluhisho lipo. Suluhisho ni Shamba GRO. Ni mbolea pekee inayomwezesha mkulima kurahisisha kazi zake za shambani na kumwongezea kipato kwa kumpunguzia gharama. Kwa sababu hii mbolea kwanza inatumika kama mbolea, lakini inatibu na kukinga magonjwa ya fungus, kwa maana ya magonjwa ya ukungu, mfano bakajani chelewa, bakajani wahi na magonjwa mengine yanayosababishwa na fungus, yani kwa maana ya ukungu. Lakini inatibu mnyauko. Inatibu minyauko ya aina yote, mnyauko fuzari na mnyauko bakteria, lakini inafukuza wadudu. Sasa kwenye kufukuza wadudu, kwa sababu hii sio sumu, ni mbolea, inachokifanya inamnyima hamu mdudu hamu ya kula mdudu, lakini inavuruga mfumo wake wa uzazi. Kwa maana hiyo utakapopiga hii mbolea, mdudu utaendelea kumuona, lakini hali wala hazaliani. Kwa hiyo kinachotokea kinachomuua ni njaa. Kila mdudu atakayezidiwa na njaa anakufa, kwa sababu hii sio sumu. Na hii mbolea ni organic, yani ni mbolea ya asili, sio kemikali. Kwa hiyo utakapopiga, kwa mfano kwa wakulima wa nyanya, ni faida zaidi. Hata kama umepiga asubuhi, akija mteja jioni unaweza ukamchumia na akaenda kutumia bila shida, kwa sababu hii sio kemikali. Na hata kama ukipiga sasa hivi na akaja mteja unaweza ukamchumia, kwa sababu hii sio kemikali. Lakini kitu kingine, mbolea hii inaupa uwezo mmea wa kuhimili ukame. Ikitokea kwamba maji imekuwa shida, ukiwa unapiga hii mbolea, wewe kwako sio shida. Tunapatikana Sumbawanga mjini, mkoa wa Rukwa, lakini mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa. Unaweza ukatupigia simu pia kupitia simu namba 0622 98 58 81 na sisi tuko tayari kukuhudumia. Au tufuatie kupitia YouTube channel yetu Kilimo Hub Group au TikTok nayo.